Upo tulitenga katika kijiji cha Mnyamasi, lakini hawa wenzetu hawa wanakuja kukamata kwenye eneo letu la malisho, na ukiwauliza wanasema hapana, hii sio eneo lenu, ni eneo letu. Tunashindwa kuelewa sasa. Wakati wanafanya matumizi bora ya ardhi ni hao hao askari ambao tulikuwa tunapima nao ngazi ya halmashauri, wakamataji ni wale wale ngazi ya halmashauri, lakini hawatushirikishi. Na wakisha wakamata wanawapeleka eneo la Sanda, wanasema tumewakamatia kwenye eneo sio la malisho, huku hiyo sehemu inatendeka. Kwa kweli, labda kama ni msaada zaidi, basi sisi tupewe msaada zaidi.
Kijiji cha Kasisi kina matumizi bora ya ardhi, kina hifadhi yake, kuna sehemu ya malisho, lakini sehemu hiyo ya malisho kuna viongozi fulani wamepitia kwenye eneo hilo wakaanza kuuza. Kwa hiyo nilivyofuatilia nikakuta watu wameshalima na wameshajenga. Kuuliza sasa ni kwa nini tumeuziwa na fulani. Sasa pale kijiji kikakosa nafasi ya malisho. Kwa hiyo mpaka sasa kwa kweli Kasisi haina malisho. Lakini nizungumze la hapa, naenda kumalizia, lakini mimi nilisindikiza ng'ombe zangu, mchungaji nikamwacha hapo hapo. Lakini nilipoondoka kidogo tu nikapigia simu, baba natingwa. Akanipigia simu, nimeshikwa. Umeshikwa ulikuwa wapi? Nilikuwa pale pale tu baba. Sasa nikashindwa kuelewa sasa. Kumbe hivi imekuwa ni kitega uchumi ni nini? Kwa hiyo hapa mimi nimeliwa milioni 2 na. Kwa hiyo kwenye upande wa Kasisi tuna malisho lakini yamelimwa na wakajenga watu.
Huu tukasema tuje tuutenge hapa kama katikati, na tulipoutenga hapa tulitenga kwa faida ya watu wa Mnyamasi pia na watu wa Kasisi. Kwa eneo hili inakuwa ni karibu sana. Hapa pembeni ukienda kuna eneo la malisho la watu wa Mnyamasi ambao tukaona ni fursa pia watu wafugaji wakiwa kule wanakuja kuogeshea hapa. Lakini ukienda upande wa Kasisi napo kuna eneo la malisho na makazi hapo karibu, ambavyo kutoka pale kuja kuogeshea hapa panakuwa ni karibu zaidi. Kwa sasa changamoto zinazoendelea ni kwamba wanakuja wafugaji wanakamatwa katika eneo hili la Josho. Lakini malalamiko hayo yalitukuta pia na sisi ofisini, tukafuatilia tukiwa na mtendaji wa kata na tukaongea na baadhi ya askari ambao walikuwa wanakuja huku wakidai kwamba hatujawakamatia kwenye josho, tunawakamata ndani ya hifadhi. Lakini wafugaji wanatuambia tumechukuliwa ng'ombe kwenye josho. Lakini pia katika doria zao wakija hawatushirikishi sasa sisi kama viongozi wa vijiji kwa ajili ya kuja sasa kuona usalama na pia wafugaji kwamba ni kweli wako hifadhi au wapo kwenye eneo salama. Sana tunasikia tu mifugo ishaswagwa imeenda maeneo ya huko ndani, sasa hifadhi Konsanda ndio wamekaa huko wanaanza kufanyiana tathmini ya faini. Lakini pia tukajaribu kuwasiliana na serikali ya Mnyamasi kwamba ikoje, na wenyewe wanadai sisi eneo letu tu ndo la malisho hilo hilo, ila wafugaji wanakamatwa kwenye malisho humo. Kwa hiyo na sisi pia tumekosa jinsi ya kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo nadhani hiyo changamoto ndo ipo hapa.
Nyinyi mnakuwa katika maeneo shughuli mbalimbali na mnawapa watu waende wakaswage zile ng'ombe kwenda kupeleka malisho. Saa nyingine tunapata lawama kubwa sana kuwa wale mnaowatuma wanaingiza kwenye vyakula vya watu, kwenye mahindi, kwenye maharage, kwenye nini, Migongano inakuwa mikubwa. Sasa naomba ndugu zangu, sisi wote ni Watanzania, si ndio? Na Tanzania wote tunaishi kwa amani. Na yule mkulima ndio zao lake lile ambalo amelima sasa ndio tegemeo lake la maisha yake. Na wewe mfugaji, wale wanyama ndio tegemeo lako la maisha, si ndio? Basi kupitia hapo wote tuweke msingi mmoja wa kuheshimiana. Tuheshimu yule mkulima aliolima kile yale mazao yake. Wewe tutafute na viongozi hawa watendaji pamoja na wenye viti wa vijiji walishaelekezwa na serikali kwa wawatafutie sehemu maalum kwa ajili ya mifugo, kwa sababu serikali ndio maana imeunda, kuna wizara kabisa ya uvuvi na mifugo ambao waziri wetu Ulega anafanya kazi vizuri sana, anafanya kazi vizuri sana. Sasa.
Wizara hii inataka mategemeo chanya kutoka kwenu nyinyi wafugaji. Sasa tukiingia sasa kwenye migogoro au saa nyingine mnachukua ng'ombe mnaingiza hifadhini. Tuheshimu serikali, si ndio jamani? Kikao kama hiki ndio kizuri. Mmeniita mimi mbunge wenu kusema hatuna eneo la nini la kufugia. Sasa hapa tutatafuta suluhisho ili nyinyi mpate eneo la nini la kufugia mazao yetu, ili tuweze kuendana sambamba na sera yetu na kuendelea kuwa na amani katika nchi yetu. Sitatarajia nikute katika jimbo la Nsimbo kuwe kuna ugomvi kati ya mkulima.